Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Katika darsa yetu ya lugha ya Kiarabu katika kismu ya nahwu tunaishi katika kitabu Almumtiu fi sharhi al-Ajurumiyya, na leo biidhnillahi lkarim tunaondokea katika mlango unaosema babu maarifati alamati al-i'rabi, mlango wa kutambua au kufahamu alama za i'rab. Tayib, kabla ya kuingia moja kwa moja katika maelezo ya kitabu kama alivyoleta Malik Al-Mahdhari katika kitabu chake Almumtiu fi sharhi al-Ajurumiyya, kuna kanuni ya msingi ambayo tutatakiwa kuielewa ili ituongoze katika kuifahamu darsa hii kwa wepesi. Kanuni hii ni kwamba tuna kitu kinaitwa al-i'rabu. Tuna kitu kinaitwa al-i'rabu, na tumesema katika darsa zilizomalizika nyuma kwamba i'rab ni kule kubadilika mwisho wa neno, kule kubadilika wakati mwingine iwe kuna kitabun au wakati mwingine kitaban au wakati mwingine kitabin. Hivi kubadilika hili neno ndiyo al-i'rab, na tushafafanua kwa upana sana katika darsa yake. Kila mwanafunzi atakiwa arudi katika darsa hiyo ili apate kumbukumbu vizuri. Kwa hivyo cha kwanza cha kukifahamu baada ya kuelewa kwamba tuna i'rabu katika elimu yetu ya nahwu, kuna kitu kinaitwa i'rab. Cha pili unachotakiwa kufahamu, al-i'rabu yahtaju ila alamatin, i'rabu inahitajia alama. Dhibiti vizuri. Ukiliona neno ambalo liko katika sampuli ya i'rab, katika sampuli ya kubadilika, basi hakikisha unafahamu alama yake ya ubadilikaji. Neno hili alama yake ni fulani, neno hili alama yake ni fulani. Kwa hivyo al-i'rabu, shika vizuri kwenye kichwa chako, i'rabu yahitajia alama. Na tukisema i'rab tunazungumza zile aina zote nne. Aina ya kwanza ni aina ya arrafu. Hii ni aina ya kwanza ya i'rab, nadhani haya tushasoma huko nyuma, kuna arrafu. Na aina ya pili ya i'rab kadhalika ni an-nasbu. An-nasbu ni aina ya pili ya i'rab, na tumekusha soma na kutoa mifano yake kwa uchache, lakini hapa sasa ndiyo tunaingia katika pori lake. Na aina ya tatu ni aljarru. Aljarru nayo pia ni aina katika aina za i'rab. Na aina ya nne ni aljazmu. Aljazmu nayo ni katika aina za i'rab. Tayib, tumepewa aina zetu nne za i'rab. Hizi ndizo aina nne, hakuna aina ya tano katika masala ya i'rab. Ziko aina nne tu, ima neno utalikuta lina rafu au utalikuta lina nasbu au utalikuta lina jar au utalikuta lina jazm. Tayib, sasa ikiwa tunafahamu kwamba i'rabu inahitajia alama, inabidi tutajiuliza rafu inahitajia alama ngapi? Nasbu inahitajia alama ngapi? Jarru inahitajia alama ngapi? Na jazmu inahitajia alama ngapi? Tayib, tukianza na rafu, alama zake zinazohitajika ni arba'u alamatin. Arrafu ina alama nne tu. Dhibiti hii kanuni vizuri, ukihifadhi vizuri wakati tunasoma maelezo ya kitabu, darsa kwako wewe imekwisha kuwa ni nyepesi. Rafu inahitajia alama nne. Zipi hizo? Ndio hizo tunazokwenda kuzisoma, lakini dhibiti kwanza huu msingi na hii kanuni. Rafu inahitajia arba'u alamat, alama nne. Kadhalika an-nasbu inahitajia khamsu alamat, inahitaji alama tano au ina alama tano. Alkhamsu an-nasbu lahu khamsu alamat, nasbi ina alama tano. Kadhalika aljarru ina thalathu alamat, ina alama tatu. Aljarru lahu thalath alamat, ina alama tatu. Na aljazmu nayo ina alamatani, ina alama mbili. Aljazmu lahu alamatani, aljazmu ina alama mbili. Kwa ufupi ni kwamba i'rab inahitajia alama. Kwa hivyo aina zote nne za i'rab zina alama zake. Rafu ina alama zake nne, nasbu ina alama zake tano, Jarri ina alama zake tatu na jazmi ina alama zake mbili. Tukija upande wa pili, tuna kitu kinaitwa albinau. Albinau tushasoma huko nyuma, ni kwamba ni ile hali ya neno kujengeka, kutokubadilika mwisho wake. Kila siku ukikuta haulai, basi ni haulai hivyo hivyo, utakuta haulaa wala haulau. Kila siku utakuta haulai. Maneno kama haya ndiyo yanaitwa mabniya, yani neno ambalo limejengeka katika hali moja, na tumekwisha kusoma katika pahala pake maneno kama hayo. Sasa hii binaa ni tofauti na i'rab. I'rab tumesema yahtaju ila alama, inahitajia alama, lakini binaa la yahtaju ila alamatin, binai haihitaji alama. Hivyo hivyo unapoona aina yake, basi aina ni hiyo hiyo, tofauti na huku kwenye al-i'rab. Al-i'rabu aina ni arrafu, alama arba'u alamat. Aina nyingine ni an-nasbu, lakini alama ni khamsu alamat. Aina nyingine ni aljarru, lakini alama zake thalathu alamat. Aina nyingine ni aljazmu, alama zake alamatani. Sasa ukija kwenye binaa utakuta kwamba kuna zile aina zake. Aina ya kwanza ya binaa ni adhammu. Utakuta neno linajengeka juu ya dhamma, halibadiliki. Kwa mfano kila siku utakuta haithu, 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 hivyo hivyo, huwezi kulikuta haithi wala haitha, kitu kama hivyo. Kwa hiyo hii inaambiwa ni mabniyun ala dhammi, limejengeka juu ya dhamma. Kwa hivyo aina ni dhamma, wala haihitaji alama, ni hiyo hiyo aina peke yake. Kadhalika utakuta kuna fatha, maneno mengine yamejengeka juu ya fatha. Mathalan anta, anta ya mwanamme imejengeka juu ya fatha siku zote, kwa hivyo hutoikuta kubadilika. Au dhalika ya mwanamme utaikuta iko siku zote dhalika, dhalika, dhalika ya mwanamme. Kwa hivyo hiyo itakuwa ni mabniyun ala fathi, imejengeka juu ya fathi, wala hakuna alama, ndio hiyo hiyo fatha yake, ndio hivyo hivyo. Kadhalika aina ya tatu ni alkasr, kuna kujengeka maneno juu ya kasra na hakuna alama yoyote badala ya hiyo kasra, yani kasra yenyewe ndio hivyo hivyo kama hilo neno haulai. Kadhalika vile vile kuna asukun, kuna baadhi ya maneno yamejengeka juu ya sukun. Kwa mfano ukisema kam, kam ni ya kuulizia kam, au ukisema lam, ile harfu nafin ya kukataa lam, kuna sukuni mwisho. Kwa hivyo sukuni hiyo haihitaji alama. Kwa hivyo kwa ufupi wa hii kanuni ambayo tulikuwa tunapeana hapa ni kuwa kuna al-i'rab na kuna al-bina. I'rabu iko katika aina ngapi? I'rabu ipo katika aina nne. Aina ya kwanza ni ar-raf'u, aina ya pili ni an-nasbu, aina ya tatu ni al-jarru, aina ya nne ni al-jazmu. Na bina nayo ipo katika aina nne. Aina ya kwanza ni adh-dhammu, aina ya pili ni al-fathu, aina ya tatu ni al-kasru, aina ya nne ni as-sukun. Tofauti ya hizi i'rabu na bina ni nini? I'rab yahtaju ila alamatin, i'rabu inahitajia alama, na bina la yahtaju ila alamatin, bina haihitaji alama. Na alama zenyewe ni zipi? Ndio tumeona kwamba rafu ina alama nne, nasbu ina alama tano, jar ina alama tatu, jazm ina alama mbili. Sasa uchambuzi wa kila alama moja baada ya moja ndio unaanza sasa katika kitabu kama anavyoeleza Malik Al-Mahdhari katika kitabu chake Al-Mumti'u fi Sharh Al-Ajurumiyya. Sasa nadhani baada ya utangulizi huo wa kanuni hiyo tutaelewana vizuri katika darsa inayoendelea. Anasema qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala, amesema mwandishi Allah amrehemu, babu ma'rifati alamati al-i'rabi, mlango wa kutambua alama za i'rabu. Anasema lirraf'i arba'u alamatin, kwenye hii rafu kuna alama nne. Nadhani tumekusha kutanguliza katika utangulizi hapo, tumesema rafu yahitajia alama nne, na yeye anasema hapa lirraf'i arba'u alamatin, kwenye rafu kuna alama nne. Alama ya kwanza adhammatu, ni dhamma. Kwa hivyo ukiona neno mwisho wake lina dhamma, basi jua hiyo ni alama miongoni mwa alama kwamba hili neno lina hukmu ya rafu. Ukiona dhamma mwisho wa neno adhammatu, umeona hiyo dhamma hiyo? Basi hiyo dhamma hapo mwisho hapo, hili neno linaonyesha kwamba lipo katika i'rab, na i'rabu aina yake ni dhamma.
Tumejuaje? Kwa kupitia alama irabu aina yake ni rafu. Tumejuaje kwamba hapa irabu yake ni rafu? Kwa kupitia alama ya dhammu. Tutatoa ufafanuzi insha Allah katika mbele huko inapokuja kwenye kitabu. Hapa tunapita tu maelezo. Walwau kadhalika, alama ya pili ni wau. Walalifu kadhalika, alama ya pili ni alifu, alama ya tatu ni alifu. Wanunu kadhalika, alama ya nne ni nun. Insha Allah naktafi bihadha alqadr, tutastopia hapa katika darsa hii, na huu ni utangulizi tu wa darsa hii ya maarifatu anwai al-i'rab. Insha Allah tukija katika kikao kinachofuatia tutakuja kuanza kuona dhamma maeneo yake ni yepi, na wau inaingia katika maeneo gani, kadhalika hiyo nuni inakuwa katika maeneo gani, kadhalika alifu inakuwa katika maeneo gani. Insha Allahu taala hapa tulikuwa tunatoa huu utangulizi tu. Tukija katika darsa inayofuatia mbele tutakuja kuanza kuona uchambuzi moja baada ya moja. Darsa hizi hazihitaji papara, zinahitaji utulivu wa hali ya juu, kitu baada ya kitu, kitu baada ya kitu, ili darsa ieleweke kwa umakini wa hali ya juu. Wa ila huna wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.